Tana hoye! Tana hoye! Your Excellency, hao wananchi wanafurahia kwa sababu wamekuona wewe hapa. Sijawahi kuwaona na furaha kama hii mimi, lakini leo ni dhahiri kwamba na ushuhuda kwamba Mheshimiwa Rais, wananchi wa Tana wanakupenda na wamekutamani kwa muda mrefu, na ni kwa sababu Mheshimiwa Rais, Tana River hii ina mambo mengi na wanahitaji mkono wako usiku na mchana ili Tana River hii isonge. Ukweli wa mambo, sisi tunahisi kwamba tumewachwa nyuma sana, kwa sababu mambo mengi hapa kwetu hayatekelezeki vile tunavyohitaji. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais, umezunguka, umeambiwa mambo mengi, uwezo wa Bura, uwezo wa Hola Irrigation Scheme, umekuja umeona hapa, umeona Tarda, kule Galana kuna mambo yanafanyika. Uwezo wetu ni mkubwa mno. Sisi kama county government tumeshirikiana na wizara zako zote za serikali. Hawa CDA tumeanza kushirikiana nao kitambo. Watu wa ministry hii ASALs tumeanza kushirikiana nao kitambo. Ministry ya Roads and Public Works, Housing, wote tumeshirikiana nao. Umeamrisha ya kwamba niweze kufanya kazi pamoja na Hinga, ile wizara ya housing, kwa sababu ya ule mpango wa housing, na tumekubaliana ya kwamba tunaweza anza na nyumba kama 500 500, Gariseni 500, Hola 500, Bura 500, Madogo 500, Kipini 200 pengine na kule kwingine. Hapo si ni sawa wananchi? Si ni sawa? Alafu Mheshimiwa Rais, tuna mpango mkubwa sisi hapa. Mpango unaitwa Village Cluster Program. Huu mpango ni wa kusaidiana na serikali kupunguza gharama ya pesa ile serikali inatumia kila mwaka kwa sababu ya majanga, na pia kuisaidia hii county kutoka ile status ya rural na iwe an urban county. Sasa tumeanza kufanya spatial planning ya vijiji vingi. The cluster, it means that we consolidate a number of villages into one so that services are easier to deliver. Tumeenda kwa Mheshimiwa Riggy G, tukafanya presentation na akakubaliana sisi ya kwamba hiyo ni suluhisho moja la tatizo la majanga katika Tana River County. Your Excellency, nimependekeza kwake ya kwamba kuwe na mpango fulani ya kufanya kazi pamoja, kwa sababu si mambo ya county, ni mambo ya kusaidia sisi sote kuweza kuleta mabadiliko makubwa into urbanization, at the same time sisi wenyewe kuweza kukabiliana na majanga kwa njia ya rahisi. Tumehesabu kila disaster ikifika kila mwaka, and there are two flooding season and two drought season. Kila disaster tuna spend karibu 2.4 billion. Mashirika yote, national government, county governments, mashirika mengine, ukihesabu kwa year, we are spending close to 10 billion shillings on disasters in Tana River alone. So that is a solution to saving the volumes of money that is going to waste. Number one. Number two, Your Excellency, sisi tungeomba, umepita na ndege na ukaona Tana is a lowland county. Every time there are rains, kila mahali inapata maji. Tunafanya kazi na ile wizara ya maji, tumeshapeleka proposal na tumeshirikiana na ile Surface Water Harvesting and Storage Authority ili kujenga mabwawa ya maji hapa hapa ndani hapa, ili zile main streams za maji, maji iwe harvested itumike kwa mambo ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, tutaomba pia ututie nguvu hapo. Tatizo sugu, Mheshimiwa Rais, Tana imekataa kufunguka kimaendeleo kwa sababu ya miundo msingi ya usafiri. Kuna barabara hapa tulianza kuiongea zamani sana, inatoka Hola inapita Waldena inaingia Kitui inaingia Machakos. Sisi kwa muda mrefu tumekuwa ni wa kuzungukia Garissa, tumekuwa ni wa kuzungukia Kilifi. Hiyo barabara tumezungumza sana Mheshimiwa Rais, na tumekubaliana na DG wa KeNHA ya kwamba iwekwe tu angalau culvert moja pale Daba, hiyo tu kwanza, hata kama pesa za mambo mengi hakuna, lakini ile culvert ili watu waweze kusafiri hapa direct kwenda kule tunakoenda. Mheshimiwa Rais, tutaomba sana kama, na naona ndugu yangu Murkomen yuko hapa, tutaiweka kwa orodha ya mkutano ule tunaenda kufanya, lakini tunaomba sana njia hii ifunguliwe, tupunguzie tatizo la usafiri. Saidi ashasema ya hapa.
Kule Bura kuna mradi hauishi, culvert ya Bura pale mbele pale Bilbil hauishi, kila mafuriko inakatika, kila mafuriko inakatika. Contractor wameendelea kubadilishwa kama wale wa ile intake. Tunaomba Mheshimiwa Rais umwambie Murkomen, hebu akodolee macho pale mahali, kwa sababu mimi ni siasa ya sabotage inafanywa na watu fulani ambao hukimbia kwenda kuchukua contract alafu mradi hautekelezeki. Akodolee macho ule mradi uishe, Tana hii ifunguke na sisi tusonge. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi ukishaniacha hapa leo ninahitaji kukukuta wewe Mombasa. Sasa nitatoka hapa na barabara niende Mombasa. Kesho kutwa niko Nairobi. Jumatano niko Narok. Mimi ni kijana mdogo Mheshimiwa Rais, ninavunjika mgongo mapema mapema sana. Mheshimiwa Rais, saa zingine nikikosa ndege Nairobi napitia Ukunda, sababu Mombasa imejaa, Malindi imejaa, napitia Ukunda ndio nije hapa. Tuliomba kitu rahisi, kiwanja kidogo cha ndege pale juu inaitwa Daba Airstrip. Mheshimiwa Rais, yani hayo madogo tu, yani hayo machache tu ukitufanyia, Tana River imefunguka kwa maendeleo. Mheshimiwa Rais, sitakushukuru zaidi ya hayo. Kukanyaga kwako hapa, kukanyaga kwako Bura, umekuja kututia nguvu, kutia mafuta ili Tana River hii isonge mbele. Tukupongeze vipi? Tukushukuru vipi? Hayo mengine wewe unajua, wewe ndio ni. Mimi mnajua, lakini unajua Mheshimiwa Ruto tulikuwa naye Pentagon. Wao wakiwa Pentagon, mimi ndio nilikuwa kijana wa mkono. So uhusiano wangu na yeye utoka mbali. Wacha watu wale wadandia dandia dandia dandia. Sisi ndio Pentagon bwana. Ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo? Mheshimiwa Rais, wewe usijali mambo mengine mengi. Gavana yako hapa, Saidi yako hapa. Yaani hapa kuna wanaume hapa. Basi kwa hayo machache mimi Mheshimiwa Rais nasema asante sana na Mungu akubariki. Nataka nimwalike Mheshimiwa Kingi.